Na malaika, jina lenye furaha ndilo la kutukuka, jina lake Yesu. Machukizo na ugomvi ametuondolea, twende na kumtegemea hata kwake mbinguni. Imbeni na malaika, jina lenye furaha ndilo la kutukuka, jina lake Yesu. Ole ni jina tamu lake Mwokozi Bwana, atulete wokovu, hatashindwa na kufa. Imbeni na malaika, jina lenye furaha ndilo la kutukuka, jina lake Yesu. Hilo ndilo nipendalo, linipalo uzima, linanipasa kwa kweli, niheshimiwe nami. Imbeni na malaika, jina lenye furaha ndilo la kutukuka, jina lake Yesu. Hilo ndilo nipendalo, linipalo uzima, linanipasa kwa kweli, liheshimiwe nami. Imbeni na malaika, jina lenye furaha ndilo la kutukuka, jina lake Yesu. Kila mume asimame, sifa zake zivume, wana wake na washike kusifu jina lake. Imbeni na malaika, jina lenye furaha ndilo Ndilo la kutukuka, jina lake Yesu. Na vijana wote pia awapendao sana, waje kwake, wawe kwake, wamtumikie yeye. Imbeni na malaika jina lenye furaha, ndilo la kutukuka, jina lake Yesu. Nasi tutakapofika mjini kwake mbinguni, tutaimba kwa furaha sifa zake zivume. Imbeni na malaika si nye furaha, ndilo la kutukuka, jina lake Yesu. Naomba usimame mtu wa Mungu, tuombe. Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, tunayo furaha mbele ya uso wako, mbele ya madhabahu yako kusema asante kwa kuwa umeturidhia tena tusimame mbele ya uso wako siku ya leo tuweze kusikia kutoka kwako Bwana Mungu. Tunaamini ya kwamba wewe umeandaa mema mengi kwa ajili yetu, kutulisha neno lako la uzima na kutufanya kuweza kufahamu kweli yako na kuitegemea. Sema nasi kwa lugha ambayo Bwana tutaielewa kwa utukufu wa jina lako, ili e Mungu wetu maisha yetu yakakupendeza mbele ya uso wako. Kwa utukufu wa Kristo Mwokozi wetu tunaamini kwamba tunapokea kutoka kwako. Amen. Injili ya Luka mlango wa 9 mstari wa 52 hadi ule wa 56. Injili ya Luka mlango wa 9 mstari wa 52 hadi wa 56. Neno la Mungu linasomeka hivi: Akatuma wajumbe kutangulia mbele ya uso wake, wakaenda wakaingia katika kijiji cha Wasamaria ili kumtengenezea mahali. Lakini wenyeji hawakuwakaribisha kwa vile alivyoelekeza uso wake kwenda Yerusalemu. Wanafunzi wake Yakobo na Yohana walipoona hayo walisema, Bwana, unataka tuagize moto ushuke kutoka mbinguni uangamize kama Eliya naye alivyofanya? Akawageukia akawakanya akasema, hamjui ni roho ya namna gani mlio nayo. Kwa maana mwana wa Adamu hakutumwa kuziangamiza roho za watu, bali kuziokoa. Amen. Naomba keti. Bwana Yesu apewe sifa. Tumekuwa tunajifunza tokea siku ile ya Jumatatu, tunajifunza somo lenye wazo kuu, busara au hekima katika kuomba, hekima katika kuomba. Na tuliendelea kuangalia kuanzia siku ile ya Jumatatu, tuliangalia Injili ya Marko mlango wa 10 35 hadi 40, ambao tuliangalia siku ya Jumanne. Tuliona wanafunzi wa Yesu Yohana na Yakobo wakimwomba Yesu jambo, na Yesu aliwauliza, mna jambo gani mnalotaka kuniomba? Wakasema, tujalie mmoja aketi mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto katika ufalme wako. Yesu akawaambia, hamjui mliombalo, hamjui mliombalo. Mnaweza kunywa kikombe nachokinywea? Wakasema tunaweza. Akawauliza, mnaweza kubatizwa ubatizo mtakaobatizwa? Wanasema tunaweza. Akawaambia, lakini hilo sio shauri langu, watapewa waliowekewa tayari. Na nilieleza kidogo kwamba kweli Biblia imeandika katika Injili ya Mathayo mlango wa 7 mstari wa 7 kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Lakini pia katika waraka wa Yohana, Yohana anatuhakikishia kwamba tukiomba katika mapenzi ya Mungu tunahakika kwamba tu Bwana atatupa. Haleluya. Kwamba Mungu anawapa watu wale waombao katika mapenzi ya kwake. Ndio maana Roho Mtakatifu akaweka wazo hili ndani yangu. Kuna hekima inayotakiwa iwepo ndani yako kabla ya kuomba, ufahamu ya kwamba unaomba kitu gani. Na leo tumeona habari hii ya Injili ya Luka mlango wa 9 52 hadi 56. Wakati wanafunzi wanaambiwa waelekee kijiji cha Samaria kumwandalia Yesu mahali, wenyeji wanakataa kuwapokea. Sasa ni maombi ya aina gani ambayo wanafunzi wake walikuwa nayo moyoni mwao? Walipopata tu hasira ndani yao, wanamwambia Yesu, unataka tuagize moto, yaani ulambe uteketeze kijiji kizima hiki, kama vile wanarefaa katika maandiko, kama vile Elia alivyofanya. Yesu anawaambia, hamjui roho mlio nayo, hamjui ni roho ya namna gani iko ndani yenu. Na anawaambia mwana wa Adamu hakutumwa kuangamiza roho za watu bali kuziokoa. Bwana asifiwe sana. Kuna jambo nataka tulijifunze hapa katika hii Injili ya Luka mlango wa 9 mstari wa 52. Hii hekima ambayo wanafunzi wa Yesu waliikosa pale ambapo walipotumwa na Yesu kumwandalia mahali katika Samaria, na Wasamaria hawakuwapokea. Jibu la wanafunzi wao kwa Wasamaria ilikuwa wateketezwe mara moja. Na waliporefaa maandiko, Yesu anakataa kufanya hivyo, na anawaambia kuna hamjui roho iliyo ndani yao. Maana yake roho iliyokuwa ndani yao ilikuwa ni roho ya kulipiza kisasi. Na ilipishana kabisa na mafundisho ya Yesu anayosema kwamba ndugu yako akikukosa muite muonye, akikusikia umepata ndugu huyo. Na ilipishana tena na mafundisho ya Yesu anayosema Petro alipomuuliza Yesu, ndugu yangu anikose mara ngapi nimsamehe? Hata mara 70, hata mara 7. Anasema si hata mara 7, lakini hata mara 70 akikukosa, akija kukuomba msamaha umsamehe. Sasa hapa walirefana maandiko mengine. Sasa hapa tunaanza kujifunza kumbe kuna namna fulani unaweza ukachukua maandiko ukayatumia kwa namna ambayo isiyofaa. Bwana Yesu asifiwe. Ukatumia maandiko kabisa, ukasoma Biblia kama ninavyoisoma hivi, ukafikiri uko katika namna iliyo sahihi, ukafundisha kitu ambacho hakipo. Si kila anayesoma Biblia anafundisha neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama mnanipata vizuri. Si kila anayetumia Biblia kuisoma anafundisha neno la Mungu. Anaweza mtu kutumia Biblia kufundisha mawazo yake na si mtazamo wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hapa wanafunzi wanakoti kifungu cha kweli Elia aliagiza moto kuwateketeza adui zake. Asema tukifanya hivyo tutafanya jambo gani? Lilishafanywa. Lakini hawaangalii lilifanywa katika mazingira gani na katika nyakati zipi. Sasa Yesu anawaambia kuna roho iko ndani yao ambayo haijui, roho ya hasira. Na hasira haitendi haki ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu mmoja rafiki yangu mmoja aliniambia, ujihadhari sana kufanya maamuzi unapokuwa una furaha sana au umekasirika sana. Sema mara nyingi inakuwa si sahihi. Umeona mtu ni mshabiki wa Simba wa Yanga, timu yake imefunga, anasema haya wote pata soda mbili mbili bila kujiuliza mfukoni na shilingi ngapi. Watu wanakunywa soda, akiangalia mfukoni hela haifiki hata nusu ya Emotion, yani ndani yake amesukumwa na msukumo ambao hakufanya tathmini. Au mtu mwenye hasira sana anaweza kufanya jambo baya kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ni rahisi sana kula kwenda mahali ukala ukashiba ukaanza kumbariki huyo mtu aliyekupa chakula bila kujua ni mtu wa aina gani. Yani nataka kuongea kitu gani? Nataka kuongea kwamba kuna roho ilikuwa ndani hawa wanafunzi ambayo Yesu aliiona. Si roho ya hekima ya kuomba. Waliomba tu kwamba tufanye hivi ili tuwakomeshe. Ni mara ngapi umefikiri kuwakomesha adui zako kwa namna fulani waone? Kuna wimbo unapenda kuimbwa sana, ombea adui zako waishi siku nyingi, ili unapofanikiwa ajionee. Lakini hivi kweli jiulize, ndio lengo la kuombea adui? Yaani ndio lengo la kuombea adui aishi ili aone? Lengo hasa la kumwombea adui ni ili abadilike. Bwana asifiwe. Bwana ageuze ile roho yake, amgeukie yeye. Watu wengi wametumia ile Zaburi ya 35 vibaya. E Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami, uchukue ngao na kigao, usimame, waaibike, wafedheheshwe. Wengi wanaotumia hiyo Zaburi wanaangalia watu physical. Si kama mnanielewa. Yaani wanaangalia watu kabisa, anamuona mtesi wake kabisa yule ofisini kwake pale, kwamba akiachishwa kazi anaweza akatoa hata sadaka ya shukrani. Umekuwa na mtazamo gani? Umekuwa na roho ya maombi ya kiasi gani? Unaomba nini mbele za Mungu? Je, kuna hekima katika kuomba? Umekusikia mtu kweli amefanya jambo baya kabisa, pengine amemkata mtu panga, alafu ni kipindi cha maoni redioni, unasikia mtu anasema, ndugu mtangazaji, huyu aliyefanya jambo hilo anyongwe ili iwe fundisho kwa wengine. Alafu kwa sababu tu hana undugu naye, sio mwanae, kwa hiyo hasemi tu kwamba sheria ichukue mkondo wake, anatoa hukumu kabisa afanywe hivi. Bado tunasema hajui analoliomba. Hivi tungesema wachawi wote wafe kwa mfano, tungepata wapi ushuhuda wa watu waliookoka? Haleluya, ukaokoa watu wengine. Mimi nasema si wachawi wote wafe, wengine waokoke katika jina la Yesu, ili washuhudie kwamba Mungu ni mwema, ili washuhudie kwamba Mungu anazo nguvu. Kuna kisa kimoja cha mtumishi mmoja wa Mungu ambaye aliteswa sana na mke wake. Yaani akitaka kwenda kwenye huduma, mama anachukua nguo anaziloweka kwenye maji. Akahuzunika sana. Sasa maombi aliyokuwa anayaomba yeye, alimuomba Mungu kwamba Mungu, naomba tu uchukue uhai wangu. Yaani naomba tu Mungu yani nife kwa namna yoyote ile kuliko kuishi katika hali hii. Unajua alipolala usiku, anaamka asubuhi, anamwamsha mama, mama, mama. Mama alishakufa usiku wa manane. Hakuomba mkewe afe. Kumbuka noti hiyo, aliomba yeye afanyeje? Mungu akafanya kinyume. Hebu fikiri kama angekuwa anamwambia mke wake afe, angekufa yeye. Si kama mnanielewa eh? Bwana asifiwe. Yaani unamtazamaje huyo ambaye moyo wako haupendezi naye sana? Ni maombi ya namna gani unayoomba mbele za Mungu? Kuna hekima hapo katika kuomba, au unaomba tu ili kufurahisha nafsi yako? Kwa kawaida nafsi ikishajeruhiwa, yule aliyejeruhi ile nafsi hupenda kuona yule aliyemjeruhi anapata malipizi, na akipata malipizi unajisikia kufurahi fulani hivi. Unajisikiaje aliyekutesa akipata taabu kidogo? Yaani unajisikia kuimba wimbo wa sifa.
Kabisa. Lakini nataka kuambia ni kwamba Yesu anasema, anawaambia wanafunzi wake hicho walichokuwa wanakifikiria, kuna roho ambayo ilikuwa iko ndani yao na sio roho ya Mungu. Mungu ni mwema sana. Haleluya. Wema wake ni wa ajabu sana. Anataka kukuponya wewe na kumponya na jirani yako. Anataka watu wote wafikirie toba. Bwana asifiwe sana. Wote wafikirie toba. Hata huyo usiyempenda naye afikirie toba. Hata yule anayemwazia vibaya afikirie toba. Aingie katika uzima wa milele. Ndio maana anasema mwana wa Mungu hakuja kuangamiza roho za watu bali kuziokoa. Jiulize, unaombaje? Maombi yako yakoje mbele za Mungu? Yesu alifundisha katika Injili ya Luka mlango ule wa 11, Biblia inaeleza alipokuwa mahali fulani akiomba, wanafunzi wake wakamwendea wakamwambia, Bwana, utufundishe sisi kuomba kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake, utufundishe. Bwana Yesu asifiwe. Unafikiri kwamba pengine hawalikuwa hawajui waombe nini na nini? Walitaka kupata mwongozo wa Yesu mwenyewe, kwa sababu uwe na uhakika hata unapo apply kazi, kama nafasi zile za kazi zimeshatumwa tayari kwamba kuna kazi 1, 2, 3 na qualification zake unazo, na wamesema ombeni hizi, ukiomba una uhakika wa kupata. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huwezi kuomba tu mahali ambapo maandiko hakuna kazi, unasema naomba kazi. Hapana. Hapa Yesu anaelekeza namna ya kuomba. Akawaambia, muombapo ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Yani kwanza, yani kabla hatujaleta mahitaji yetu yoyote mbele za Mungu, Bwana asifiwe, lazima jina la Mungu lifanyeje? Litukuzwe. Linatukuzwa kwenye hitaji unaloomba. Yaani watu wanamtukuza Mungu wanapoona hicho kitu Mungu anakufanyia. Ufalme wako uje. Kuna utawala wa Mungu katika hilo. Mungu anatawala hapo mahali. Yaani unaona, unaweza ukaona kabisa katika maombi yote ambayo Yesu aliyafundisha, ombi la hitaji ni ombi moja tu: utupe leo riziki yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mengine yote yanamsifu, yanamtukuza, kwa sababu riziki si chakula tu. Haleluya. Riziki ni jumla ya vitu vingi. Kuna mavazi, kuna malazi, kila kitu, amani, vitu vingi vinajumuishwa pale, vinakuja pale, vinaingia pale. Lakini kuna sifa za Mungu. Lazima kuliabudu jina la Bwana Mungu wetu. Si kila unapokuja mbele za Mungu unaambia Baba naomba. Mnamkumbuka mwana mpotevu? Sogea mbele za baba yake anambia Baba nipe sehemu. Yaani yeye kumtamka baba ni mpaka amekuwa na hitaji. Hawezi kusema baba nalitukuzwa jina lako. Umeshawahi kukutana na mtu ambaye kila akipiga simu ana shida? Umewahi kukutana na mtu wa namna hiyo? Hawezi kukusalimia. Ukisikia simu yake analia shida. Kama hajapata tatizo au anakueleza habari ya misiba, basi mimi nisema mtu wa namna hiyo asinipigie simu kabisa. Nipigie simu mara nyingine nisalimu, niambie unaendeleaje, nikusalimia tu basi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposogea mbele za Baba yetu wa mbinguni, jambo la kwanza tulisifu jina lake. Tulisifu jina lake, tulitakase na sisi tukiwa safi. Nataka mchana wa leo, dakika hizi chache zilizobaki, dakika 4 hizi, hebu tusogee tu mbele za Mungu kuliabudu jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Kumsifu tu Mungu basi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu hawaelewi, ukiwaambia kumsifu Mungu tu baadaye atamwambia Mungu naomba. Usichomekee naomba. Bwana apewe sifa. Msifu tu, msifu tu Mungu basi. Nikombe usimame, hebu simama. Tukisema tunaomba maombi ya kumsifu Mungu, tunataka sifa za Mungu tu basi. Hebu naomba Unifuatishe maneno haya. Mungu wa mbinguni, Mungu wa rehema, mwenye upendo, mwenye uvumilivu, mwenye nguvu na mamlaka, nimekuja kwako kulisifu jina lako kwa wema wako na fadhili zako katika maisha yangu. Umetenda makuu kwa mamlaka zako na kwa nguvu zako. Nimeishi mpaka leo kwa nguvu zako. Nimekula kwa mamlaka zako. Nimetembea kwa uweza wako. Jina lako ni kuu na la kuogopwa. Umenitendea mambo makuu na ya kushangaza. Hakuna awezaye kutenda kama ulivyotenda wewe. Hakuna wa kufanana na wewe. Hakuna hata mmoja anayekukaribia kwa ukuu. Ni Mungu mwenye enzi yote. Enzi zote ni zako. Uliishi zamani sana, upo sasa na utaendelea kuwepo milele milele yote. Kwa hiyo nalitukuza jina lako, naliheshimu jina lako kwa kibali ulichonipa kuwa mbele ya uso wako. Ni wewe unayeongoza hatua zangu, ni wewe uliyebariki kazi yangu, ni wewe uliyenipa afya na uzima. Hapana aliye kama wewe, hapana aliye kama wewe. Mungu Mwenyezi, mwenye uweza, mwenye mamlaka, na lihimidiwe jina lako kwa yote uliyoyatenda, kwa yote unayoyafanya. Nimekuja mbele zako, nilisifu jina lako, nilitukuze jina lako kwa matendo yako ya ajabu ya kushangaza katika maisha yangu. Sante kwa afya yako ulionipa. Ni wewe uliyenipa, ni wewe uliyenipa afya niliyo nayo, ni wewe uliyenipa nguvu nilizo nazo, ni wewe uliyenipa kazi niliyo nayo, ni wewe uliyenipa akili niliyo nayo, ni wewe uliyenipa maarifa niliyo nayo. Wewe ni mwema sana, wewe ni mwenye huruma sana. Japokuwa nimekutenda dhambi, lakini umekuwa mwingi wa huruma, si mwingi wa hasira. Ninalihimidi jina lako, ninakupenda sana, ninakupenda sana, ninakupenda Yesu. Lihimidiwe jina lako tangu sasa na hata milele. Hebu sogeza maombi yako kulisifu jina la Bwana Mungu. Baba, tunalihimidi jina lako. Baba, tunaliheshimu jina lako. Baba, tunafurahi mbele zako. Leo tumekuja kulisifu jina lako, tumekuja kulitakasa jina lako, tumekuja kulibariki jina lako. Uhimidiwe Mungu usiyetuacha wala kutuondolea fadhili zako, kwa kututendea mema mengi umetutendea. Tumekuja hapa kwa ajili ya neema yako iliyotuleta mahali hapa, nasi tunalibariki kabisa jina lako. Tunaamini ya kwamba wema wako utakuwa nasi, utaendelea kutubariki. Tunajua kwamba wewe unatubariki kila wakati na kila saa. Wewe umekuwa mwema sana. Wema wako ukae katikati ya watoto wako, e Bwana, uendelee kutubariki kwa wema wako, kwa kuwa tumeendelea kuona fadhili zako katika maisha yetu. Hatuna mashaka na wewe, hatuna wasiwasi na wewe, kwa yote utenda kwa utimilifu wa jina lako, na lihimidiwe jina lako Mungu usiyetuacha wala kutuondolea fadhili zako, katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amen. Naomba shika sadaka yako, tusogee mbele za Mungu tuombe. Baba yetu, katika jina la Yesu, mchana wa leo watoto wako tumekuja mbele ya uso wako na sadaka, sadaka ya muda wetu, sadaka ya nafsi zetu mbele ya uso wako, sadaka ya fedha kidogo kama zawadi yetu kwako. Tunaomba utupokee sisi na sadaka tuliyokuja nazo mbele za uso wako, viwe dhabihu iliyo hai takatifu machoni pako, ukatubariki nasi tuwe baraka katika jina la Yesu Kristo ali hai. Wema wako ukaendelee kwenda nasi, maana umeendelea kutubariki siku zote za maisha yetu. Ututendee hivyo vyema kwa utukufu wa jina lako, ili ufalme wako uendelee kuenea hapa na popote ulimwenguni, katika Kristo Mwokozi wetu, amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yatimizwavyo huko mbinguni. Utubariki riziki zetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunasamehe wanaotukosea, usitie majaribuni, bali tuokoe kutoka ule mwovu. Kwa ufalme ni wako Na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Pokeeni baraka za Bwana nyote ambao mmeendelea kumtumikia, mmeendelea kumtegemea katika maisha haya. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akakuinulie uso wake daima, akikupa amani yake, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu atubariki sote, tuwe na mchana wa baraka tukiendelea kumtolea Mungu sadaka ya shukurani. Basi tutaimba ule wimbo uliobaki pale chini, ni wako wewe nimekujua. Watu wengine watabaki pengine kwa maombi hapa ya kwako silent tu na Mungu wako, sema na Mungu wako, sitakuongoza lakini utasema na Mungu wako aliye sirini. Ni wako wewe nimekujua na umeniambia, lakini Bwana nataka kwako nizidi kusogea. Bwana vuta vuta nije nisoge sana kwako mtini. Bwana vuta, Bwana vuta vuta nije nisoge.